Eh? Mimi nakumbuka wakati ninakuwa nilisikiliza nyimbo moja ya sijui Msondo sijui nini, lakini ilikuwa ni nyimbo tu nzuri. Ilikuwa inatuonya tunapoenda masomoni. Sasa enyi vijana sikilizeni mnapokuwa masomoni, acheni mchezo wa mapenzi. Na nyinyi mnaujua. Tulikuwa unasikiliza wimbo unakuonya. Jirani, jirani yangu nimekukosea nini? Kila ninachokuomba jirani mwenzangu wanikatalia. Sasa nikueleweje jirani? Ilikuwa inatufundisha upendo. Jirani yako ni nani? Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hawa watu ni wa duniani, lakini walikuwa wanaimba nyimbo zinazoonyesha upendo. Sasa unasikiliza nyimbo, mwaga maji tucheze, shame unto you, na umeweka kwenye playlist na unasikiliza na unaweka status. Wewe sio mfalme, ni kituko kimoja. Sema nakataa kuwa mtu wa kawaida. Mnanielewa? Ni lazima kufanya maamuzi magumu ya maisha yako. Kuwa mimi ni wasaidii, si wasaidii. Mimi ni wale, mtu anikute kwenye hii standard hadi anifuate kwanza ajipange. Muda mwingine unaapproachiwa na vikaka havieleweki na vidada havieleweki vinakupata, ni kwa sababu standard yako uliyoiweka ya ovyo. Mtu ajipange. Hata mimi nilikuwa kijana kama hivi, nilikuwa sijaoa. Lakini mtu akinifuata hata kuniambia kitu alikuwa anajipanga. Nakumbuka nilikuwa chuo cha Biblia watu wakasema kama wanaume wote wangekuwa kama Pastor Kabelege. Kipindi walikuwa wananiita mwalimu kama mwalimu Kabelege. Kwa kweli hata hao wachungaji huko baadaye tungekuwa na wachungaji wazuri sana. Kwa sababu mabinti wenyewe hata namna ya kumuendea unajipanga. Unajipanga. Sio mtu anaongea maneno ya ajabu ajabu, unamkuta dada unamshika kalio, unanipiga, hey, vipi? Sio mke wako, sio mchumba wako, wewe.
Sema pastor tupone.
Alafu nataka uwe mfalme, utembee kifalme. Wewe utakuwa mtumwa hadi unakufa. Na kuona ukigaagaa kwenye damu yako. Maneno haya magumu sana. Kuna mtu anasema pastor, nimeelewa hata hapo. Naona sipana nipunguze maana nisije nikawapoteza watu hapa leo. Lakini jamani tupone watu wa Mungu, si ndio? Life is full of decision. Yaani maisha ni machaguzi. Kila unachagua katika maisha yako kitatupa tafsiri ya maisha. Maisha ni jumla ya maamuzi, ndio maana ya maisha. Jumla ya maamuzi. Ukiona mtu amefanikiwa alichagua vizuri. Ukiona mtu ana shida, kuna namna ya machaguzi. Aidha yeye au wazazi wake walishindwa kuchagua. Anatembelea matokeo ya machaguzi. Sijui kama unanielewa kwa mfano. Sasa tunaangalia ule mstari wa ngapi? Wa 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Ndio pale mtu anasema nampenda Mungu pastor, lakini ninasumbuliwa. Ni kweli unampenda na kweli una bidii, lakini una vitabia tu vinakusumbua. Mungu akiona huo upendo anasema nitatandika upendo wa vazi langu juu yako, nitakufunika uchi wako, nami nitakuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Mungu akiona your hearts, akiona moyo wako wa upendo, nini kinatokea? Mungu akiona moyo wako wa upendo, Mungu anajua kwamba huyu ananipenda, ni kweli anagagaa kwenye damu yake, ni kweli ana vitabia sio vizuri, nitaenda kumfunika utupu wake. Mungu mwenyewe anachukua vazi lake, anasema hii aibu ninaikava mimi mwenyewe, hii tabia ninaiondoa mimi mwenyewe. Mnakumbuka habari za Isaya? Alikuwa anasumbuliwa na midomo michafu. Bwana alipoona huyu mtu ameshajitambua anampenda, lakini anasumbuliwa na midomo michafu, na alikiri kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu na nimezungukwa na watu wenye midomo michafu. Mungu alituma mwenyewe koleo lake la moto akawapa malaika, akasema nendeni katakaseni kinywa chake, kwa sababu alijua. Nilishawasimulia hapa mara kadhaa, mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu mwenye midomo michafu. Hiyo ukishakuwa mwanasiasa Kuna namna midomo yako inakuwa tu ina shida. Kwa hiyo nilikuwa na midomo michafu. Nilipoanza kumtumikia Mungu, siku moja nikasoma hicho kitabu cha Isaya sura, wakati nasoma tu binafsi nyumbani. Wakati ninasoma nikashangaa, ninatafakari sana. Wakati endelea kutafakari, nikamwambia na mimi Mungu nitakase kinywa changu. Niliona kabisa sio hii rohoni, mwilini, nikaanza kutema mate. Nilitema mate karibu hichi kisado kidogodogo kikimbo kile. Nilikuwa natema mate siku nzima. Nikasema hii ni nini? Roho wa Mungu akaniambia, wewe uliomba Mungu atakase kinywa, ndio unatakasa kinywa chako. Nikatoka nikaenda kumsimulia mdogo wangu mmoja kanisani. Kipicho mimi niko tu mshirika wa kawaida. Nikaambia ujue nini?